Kuhusu maana ya mavuno, naomba nirudie jambo nililolisema mwaka jana. Mavuno ni namna yetu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ya kushiriki katika majukumu ya jimbo ya uinjilishaji, majukumu ya kikanisa. Bila shaka hatuko peke yetu tunaoadhimisha mavuno. Majimbo mbalimbali yanaadhimisha mavuno au shukrani. Jimbo Kuu la Dar es Salaam limekuwa na uzoefu wa miaka mingi wa maadhimisho hayo. Yalianza kidogo, yamekuwa na yamefikia hapo tulipofikia. Na sababu ya kuanzisha hizo harakati za mavuno au za shukrani au za tegemeza jimbo ni kwamba sisi sasa ni kanisa mahalia. Sisi sio tena kanisa misioni. Kanisa la misioni lilikuwa kanisa tegemezi ambalo lilibebwa na michango au misaada kutoka nchi za makanisa ya zamani, Ulaya na Marekani. Hicho sasa kimekwisha. Kuanzia mwaka wa 53 kanisa la Tanzania limepita kutoka awamu ya kuwa kanisa la misioni likawa kanisa mahalia. Lakini kutoka 53 bado tuliendelea kutegemea misaada kutoka Ulaya. Leo naomba niseme kwa msisitizo mkubwa, sisi kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam hatupaswi na wala hatutegemewi tupate tena misaada kutoka ng'ambo. Wako watu mbalimbali wanaoniletea barua za kusain kuomba misaada ng'ambo. Nikisain barua 100, regrets zinakuja kama 98. Wanaambiwa nyie Dar es Salaam ni kanisa lililokomaa, mnaweza mkajitegemeza. Na hata sisi wenyewe kama askofu tukiandika barua ya maombi wanatuambia kwamba ninyi mnaweza mkajibeba wenyewe. Na sisikitiki ninapoambiwa hivyo. Napenda tuendelee kusimama kidete kama kanisa mahalia, tukitekeleza mipango na mikakati yetu ya kuinjilisha. Lakini sio hilo tu, hatupaswi tu kushughulikia mahitaji yetu ya uinjilishaji ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam na basi kusahau wengine. Yako maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa ndani ya kanisa hata la Tanzania. Naomba nisitaje majina ya majimbo, lakini majimbo mbalimbali yana changamoto mbalimbali, na mara kwa mara inatulazimu tunyoshe mkono wa kuwasaidia, tunyoshe mkono wa kuwapiga jeki. Na hilo sio la ajabu, ni tabia ya kanisa, ni wajibu wa kanisa kuwakumbuka na kuwasaidia walio wahitaji ndani ya jimbo na nje ya jimbo. Katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam parokia hazifanani. Ziko parokia karibu 20 ambazo tunaziita parokia tegemezi. Hizo zinabebwa na ofisi ya askofu mkuu moja kwa moja. Tukiwaacha bila kuwapa support, bila kuwapiga jeki, hawataweza kudumu hata mwezi mmoja. Naweza nikataja baadhi ya parokia, kwa mfano Kisiju, Utete, Ikwiriri. Basi niishie hapo, lakini tunazo parokia zenye sura hiyo ambayo ni sura ya uhitaji. Ndio. Mafia inategemea ofisi yangu moja kwa moja, na Kilimahewa na Kisarawe, lakini pia tunasaidia parokia mbalimbali hata zenye ambazo ziko imara. Kwa mfano wanapohitaji ujenzi wa kanisa au kununua maeneo. Sasa hivi nawatia moyo watuletee mapema kusudi tuweze tukafikiria maombi yao kwenye budget. Kwa hiyo kwa mwaka unaokuja tayari tumeshapokea maombi kutoka parokia nyingi ambayo itabidi tujipime jinsi ya kwenda nayo katika mwaka wa fedha unaokuja.